Lindi ya uwekezaji.
Mwaka 1961, wakati Tanganyika inapata uhuru wake kutoka kwa Uingereza, mkoa wa Lindi haukuwepo kabisa katika ramani. Kilichokuwepo wakati huo ni jimbo la Kusini ambalo lilijumuisha mikoa ya sasa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, makao makuu yakiwa mji wa Lindi. Julai 1 mwaka 1971 ndipo mkoa wa Lindi ulianzishwa rasmi. Mkoa wa Lindi unapakana na Bahari ya Hindi upande wa mashariki, mkoa wa Pwani upande wa kaskazini, Morogoro na Ruvuma upande wa magharibi, na upande wa kusini ikiwa ni mkoa wa Mtwara. Mkoa wa Lindi una makabila mbalimbali ambayo ni Mwera, Makonde, Ngindo, Matumbi, Machinga na watu wachache wenye asili ya Asia na Kiarabu. Aidha, mkoa wa Lindi umebarikiwa rasilimali nyingi kama madini, bahari, misitu ya asili, hifadhi za wanyama kama vile hifadhi ya taifa ya Mwalimu Nyerere, pori la akiba la Selous na rasilimali gesi ikiwemo gesi asilia yaani LNG. Uchumi wa mkoa unategemea sana sekta ya kilimo ambayo asilimia kubwa ni kilimo cha kujikimu na biashara kiasi. Hata hivyo, vipo vyanzo vingine vya kiuchumi ambavyo ni madini, utalii, uvuvi, ufugaji nyuki na mifugo, viwanda vidogo na vya kati. Mkoa wa Lindi umebarikiwa kuwa na rasilimali za kihistoria ambazo kama zitalindwa, kutunzwa na kuendelezwa vizuri, zinaweza kuwa fursa nzuri ya kimaendeleo kwa mkoa. Kwa taarifa yako, eneo la Tendaguru ndipo yalipogunduliwa mabaki ya mijusi ya kale, yani dinosaurs, mnamo mwaka 1908 na injinia wa Kijerumani aitwaye B. Sattler alipokuwa anafanya utafiti wake wa sayansi ya miamba. Mkoa wa Lindi hivi sasa ni moja ya mikoa ambayo inaenda kuwa tegemezi katika kuchangia pato la taifa. Na hii ni baada ya kufanyika utafiti wa kina na kugundulika kwa madini ya graphite na nickel mkoani humo yenye ubora mkubwa ambayo ndiyo chachu ya ulimwengu wa kijani. Lindi ya uwekezaji imefunguka na inaambatana na sekta mbalimbali kuimarisha uchumi wa wananchi na serikali kiujumla. Heko Lindi, heko Wanalindi na wananchi wa Tanzania kupata sehemu nyingine ya kujivunia na kutembea kifua mbele.